Waamuzi wa mchezo wa leo katika lineup, Ahmed Arajiga kutoka kule Manyara, lakini pia akiongozwa na Sudi Lila, mwamuzi msaidizi nambari 1, mwamuzi msaidizi nambari 2 Janet Balama. Azam Football Club kikosi chao ndio kile kile kilichocheza dhidi ya wananchi Yanga na kupoteza mabao 2-1 katika NBC Premier League. Kwa upande wa Polisi chini ya kocha Malale 50 Kea, kikosi chake yake na mabadiliko ya wachezaji wawili. Vital Simayanga ambaye alicheza dhidi ya Simba leo anakosekana pamoja na Yahya Mbegu. Maamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara na sasa akianzisha pambano la robo fainali kati ya Azam Football Club dhidi ya Polisi Tanzania. Anagongwa kichwa pira vizuri kweli kweli, kwenda kwa Lusajo Mwaikenda. Anaingia ndani pira pale anakataliwa Lusajo. Anaiwai Metacha Boniface Mnata. Boniface Mnata alikuwa anakwenda Lusajo Mwaikenda. Shanza haraka haraka Polisi. Hiyo inawezekana ni faida kwao kwa anacheza goalkeeper mlinda mlango huku. Walianza haraka haraka Polisi kwa Darueshi Saliboko. Weka pira moja mzuri sasa unagongwa kichwa huku. Unatolewa nje. Kona. Zulu anajaribu ya mbali ile lakini anakamata mlinda mlango Metacha Mnata. Ali Suleiman Salula. Cheza tena Mudathir. Oho, haya. Ali Salum. Kipemba anapoteza nafasi. Inawekwa tena anakamata mlinda mlango. Watakuja kuzijutia Polisi. Amepoteza nafasi ile. Amepoteza nafasi ile Polisi. Amejituma kweli kweli mlinda mlango. Amenyanyuka sasa mara baada ya kosa kosa ile. Azam Football Club supporters. Mudathir Yahya Abbas. Ismail Aziz Kada. Mwamuzi anasema hapana, nyanyuka. Kuna foul ya namna hiyo. Hiyo hapo. Alikuwa anakwenda Ismail Aziz Kada. Akakutana Melelo Dube. Pembeni imefika kwa Chazulu. Zulu anakuja nao. Zulu anakuja. Weka tena cross nzuri. Oh! Rodgers Kola. Rodgers Kola anawatanguliza tena Azam Football Club. Rodgers Kola cross ile cha Zulu. Akaenda kuruka heda ile akaiweka kambani. Anafanya hivyo hivyo Rodgers Kola. Malale 50 Kea akiwa ameduazwa na bao hilo. Tazama, iliwekwa nzuri kwa kweli, akaruka free header. Aliruka free header Rodgers Kola. Akapotea, ameitacha Boniface Mnata. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Chazulu na mpira kwenda kuweka ndani ya kimia. Malale 50 Kea inabidi afanye tu mabadiliko sasa. Abdi Hamid Mwali akiwa anatoa maalumati yake kwa Prince Dube. Yahya Mbegu Yahya Mbegu amekwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Othman Manga. Kola kwa Mudathir, weka pembeni kule kwenda kucheza mpira ule. Haya, haya, cheza mpira pale sasa, anajaribu kupambana Dube, anauwai mlinda mlango ametacha Boniface Mnata. Haya, jaribu kucheza tena huku, ameiwahi vizuri Juma Ramadhan, weka mtungi ndani huku, ameiwahi Salula. Ahmed Ali Suleiman aliunganisha vizuri kweli kweli mpira ule ambao umetolewa na Chazulu, lakini mpira ukaenda nje. Prince Dube, Lusajo Mwaikenda, Sajo weka kwa Mudathir, Ismail Aziz Kada, Kada! Ismail Aziz Kada Anaweka wavuni bao la pili, anaweka kwenye kamba, unaweza kusema namna hiyo. Bao la kwanza lilifungwa kwa kichwa, lakini pale pale na hili limefungwa kwa mguu wa kushoto na Ismail Aziz Kader. Tazama, alikwenda kucheza na akauweka vizuri katika mguu wake wa kulia, akamaliza na mguu wa kushoto Ismail Aziz Kader, na kumwacha mlinda mlango Metacha Boniface Mnata asio na la kufanya. Siku chache zilizopita polisi hawa ndio walikwenda Suluhu bin Suluhu na wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi zimekwisha malizika katika mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Naam, kipindi cha pili ndio hiko. Faulu inapigwa na kamata mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula. Hunya zaidi. Naam, jaribu kucheza tena Kenneth Muguna, Bruce Kangwa, Zulu kaiweka kwa Bruce Kangwa, nafasi nzuri kwa Dube, Prince Mpumelelo kwenda kujaribu tena mpira ule pale, kamata mlinda mlango Metacha tena, naambiwa umekwisha toka. Alikwenda kucheza ile Bruce Kangwa kwa Prince Dube, wachelewa wakawa wamefika polisi. Ya Zaid. Haya, unaweka tena kona huko, inagonga kichwa, mpira unakwenda nje. Nafasi ilikuwa nyingine hii ya bao la tatu, lakini mpira umekataa, umetolewa. Kona nyingine. Tazama, Kenneth Muguna alikwenda kucheza mpira ule pale, ukachezwa na mlinda mlango Zulu. Weka kona moja ndani huku sasa, hiyo hapo. Oh, Dube, mpira unakataa ule kuingia, unachezwa tena. Arajiga anasema sijaona. Ahmed Arajiga anasema sijaona chochote. Kenneth Muguna anaambia kipindi cha kwanza ilikuwaje, na ile pale anaambia kadi ya njano, kadi ya njano Kenneth Muguna. Ilipigwa kona na Charles Zulu, tazama, ikachezwa tena na Dube, ikaenda kupiga mkono wa Rajab Athman katika penalty box, kaitambaliza ile, ataiwai, amechelewa Charles Zulu. Cheza kwa Tarik Abdallah Simba, ananyang'anya mpira, nafasi ya Zaid, hiyo hapo. Dube anapoteza nafasi ya wazi. Prince Dube cheza Metacha Boniface Mnata, ilikuwa nafasi nyingine kwa Azam Football Club. Hiyo hapo tena, cheza, unagonga mchapa, unakataa kuingia, unakataa kuingia katika lango la polisi. Darwish Saliboko, Daru Deus Dedit Cosmas kwa Saliboko, mpira unatolewa nje. Haya, Datus Peter weka cross ndani, inajaribiwa tena, ambale ya kamata Salula anamtoka kwenda kucheza mpira ule, hatimaye umekwenda nje, ni kona. Chanza kona fupi polisi, weka mpira moja juu juu sasa huku Charles Zulu anakwenda kwenye bench kwa upande wa Azam Football Club. Teps Evans bwana mdogo huyu, subiri pia. Haya, cheza Mudathir, hiyo hapo sasa. Dube, Dube anaiweka na kwenda kujiweka mwenyewe, lakini mpira umekwenda nje. Salum Ali Salum Kipemba, hiyo hapo alikwenda kuiwahi Dube akauchopa ule mpira. Cheza vizuri kweli kweli Kipemba, Salum Ali Salum kwenda kunusuru mauzauza yale, mpira umekwenda nje. Mwizi asema nyanyuka Mudathir. Tarik Abdallah, pasi yake inachezwa na Yahya Zaid, cheza tena Prince Mpumelelo Dube, Yahya Zaid tena Dube, Dube. Haya, miongoni mwa pasi nzuri kweli kweli, inanyanyuliwa tena, anauweka mpira pale ndani ya kamba. Mudathiri Yahya Abbas anaweka bao la tatu. Manejitahada wajada, siku zote yule ambaye anapambana anajitahidi anafanikiwa. Amefunga Mudathiri Yahya Abbas. Metacha Boniface Mnata akiwa anazungumza na ukuta tu. Hiyo hapo Prince Dube aliweka pasi ya upendo kweli kweli, alichofanya ni kuunyanyua tu ule mpira Mudathiri Yahya Abbas. Hiyo ni pasi nzuri.
Pasi ambayo imetulia, pasi ya mwezi wa Ramadhani kwa Mudathir inakwenda moja kwa moja ndani ya kamba na kuandika bao la tatu. Polisi Tanzania wanakubali bao la tatu hapa kwa 0 mpaka sasa. Amekwenda kwenye bench nam Salum Ali Salum Kipemba. Tepsie Evans. Oh, Tepsie Evans. Huyo ndio Tepsie Evans. Mpira anakwenda nje of target. Hey. Hiyo hapo tazama, watu walikuwa wanaomba mma kule pembeni, lakini shuti yake imekwenda nje of target, kwenda nje. Naam, dakika 90 za mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports zinamalizika katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi. Ni Azam FC ambao wanakwenda nusu fainali kwa dakika zote 90. Takwimu za mchezo, magoli ni 3 kwa Azam. Polisi hawajapata kitu. Mashuti ambayo amelenga lango ni 6 kwa Azam FC, 4 kwa Polisi. Ambayo hakulenga lango ni 6 kwa Azam FC, 4 kwa Polisi. Full time Azam Football Club 3, Polisi Tanzania 0. Ulikuwa nami Ulama Salim Kidedea, hadi wakati mwingine, bye bye.